Nataka kujua ni nani amemfungulia huyu mjusi kule bandani. Hamtaki kujibu. Nasema hivi, ni nani aliyeamsha kwato zake na kwenda kule bandani kumfungulia huyu kobe?
Asha mzee, acha matusi basi. Sasa nani kobe hapa? Maana mimi ndo nilikuwa kule bandani. Sasa unavyosema kwamba aliyemfungulia huyu kobe, unanikosea mzee, acha dharau.
Hebu funga kikombe chako hicho wewe mwehu, pumbavu kabisa, ndorobo wewe. Nauliza tena kwa mara ya tatu, ni nani aliyeamsha kwato zake? Ni nani aliyejifanya yeye kiherehere kwenda kumfungulia huyu mwenda wazimu kule bandani? Nahitaji majibu mbuzi nyie.
Mimi hapa hamna mzee, alinifungulia ni Kinembe. Nilipitiwa kidogo mzee, nikaona niseme ni mimi, kumbe sio mimi bwana mzee, aliyenifungulia mwana wa Kinembe. Samahani mzee.
Karibu sana mzee Mbamba. Mimi nimekuja hapa, unajua huyu mwanangu Kishundu alishanigusia kuhusu jambo lake la kutaka kuoa, na aliniambia ya kwamba wewe mzee Mbamba ndio mshenga wake. Sasa tuliongea hapa na nilimwambia arudi tena ili tupangilie tuone inakuwaje. Lakini cha kushangaza, hii ni siku ya tatu mwanangu simuone hapa nyumbani, na si kawaida yake Kishundu kukaa siku tatu bila kuja nyumbani. Sasa nikasema nikuite wewe mshenga wake, huenda unajua.
Kwa kweli mimi mwenyewe nimepatwa na wasiwasi sana, kwa sababu kuna siku tulikutana na akanambia kwamba kule ambako anataka kuoa, kwa maana kwa mzee Nyampua, mzee Nyampua amemuita waonane ili waweze kuzungumza. Mimi nikamwambia kwamba sawa, kaongee naye, japo yule mzee kama unavyomjua ni mtata sana, yani yule mzee ni mtata kwelikweli, na nilimwambia kwamba ukitoka huko kuzungumza naye huyo mzee Nyampua, basi itabidi tuonane ili unijuze yale ambayo utakuwa umezungumza naye. Lakini kwa kweli toka siku ile mpaka leo hii sikumuona tena, na nikajaribu kumpigia simu lakini simu yake haipatikani. Sasa nikapandwa na wasiwasi kusema kwamba ni siku tatu mpaka sasa toka tulivyokutana, lakini kijana huyu Kishundu hajanicheki. Sikujua shida ni nini. Sasa na wewe ulivyoniita hapa kuniambia hivyo, tayari nakutana na mimi napatwa na wasiwasi kuona kwamba kakutana na nini bwana mdogo.
Kwa kweli mimi mwenyewe nimeingiwa na hofu, maana mwanangu Kishundu sio kawaida yake kabisa kuto kufika hapa kwa siku zote hizo. Huenda kuna changamoto, si bure hapa. Inabidi tuchangamane kabisa, haiwezekani iwe hivyo siku tatu mtu haonekani nyumbani.
Mimi nadhani inabidi tutoke wote, mimi wewe, twende kwa mzee Nyampua tukajaribu kuuliza kama alienda pale, na je kama alienda aliondoka na lini, ili tuhakikishe kwamba tutapata majibu sahihi. Hapo nadhani tutapata majibu yenye usahihi.
Lakini baba, unajua kitu ambacho umekifanya kwa kweli mimi sijafurahishwa, kwa sababu kwanza mimi ni mtoto wa kike, nina haki zangu zote za mimi kuolewa na kuanzisha maisha yangu mapya. Sasa nashangaa, kwani baba jambo hili unaliwekea uzito hivyo mpaka inapelekea kijana wa watu kumfungia bandani kwa siku tatu? Kweli baba?
Kwanza mwanangu, kitu ambacho unatakiwa ufahamu ni kwamba mimi sipendi vijana ambao wana tabia za hovyo, vijana ambao wanaleta mazoea katika mji wangu. Yaani sipendi kwa kweli, na ndio maana kila siku nakuwa mkali. Mimi mwanangu, hawa ndorobo wasiofunzwa na maadili kwao wanataka kuja kuharibu familia zangu au wanataka kuharibu familia za watu. Mimi sipendi na sipendi kabisa. Kwa hilo tutasameheana. Yaani kwa hilo mimi sitokubali.